Ya. Huyu ni Apostle Kaka Paulo. Nakuja tena na hii mdudu ndani ya embe. Sikiliza hapo. Sikiliza. Sikutarajia wala ndugu sikudhani, sikufikiria mdudu kuwa embeni. Nani atapona maembe yana madudu? Tanzia pwani mpaka kule kwao bara. Ninasikitika mdudu ndani ya embe, ninasikitika mdudu ndani ya embe.
Tuambie kaka.
Unajua bwana, kuna mengine marefu, membamba, mafupi, minene, yanapendeza. Sasa kienda sokoni nayakuta magengeni, yanatamanisha tena yapendeza macho, nayo rangi yake ni ya rangi ya machungwa, ukiyatazama mate yatakudondoka. Ninasikitika mdudu ndani ya embe, ninasikitika mdudu ndani ya embe.
Tuambie kaka.
Sana sana yanapatikana wakati wa jioni. Ni miaka sasa, mamilioni wamekufa, watoto yatima mebaki wahusunika, hawamwoni mama wala baba wamjui, maswali kichwani wameshakosa majibu. Ninasikitika mdudu ndani ya embe, ninasikitika mdudu ndani ya embe. Nilisahau kukwambia maembe haya mengine yamefunikwa vizuri na mengine yameanikwa tu, sio yote mazima, mengine yana mdudu bwana. Muombe Mungu akupe la kwako lilo halali kabisa. Na maembe haya yauzwa kando ya njia, kote masokoni, supermarket pia yapo. Ukiyachagua ndugu, uko mashakani, ni hatari kubwa, mdudu ndani ya embe. Ninasikitika mdudu ndani ya embe, ninasikitika mdudu ndani ya embe.
Tuambie kaka.
Na bei yake inategemea, sio bei juu sana. Kwa mfano yale ya supermarket yanauzwa bei juu, maana yako kwenye supermarket, lakini yale ya gengeni bwana, bei ni kuelewana sasa. Tena siku hizi napewa bila kuomba, maembe mabifu tena ni maembe dodo. Wacha kutafuna, sijatafuna mdudu. Mkubali Yesu okoe maisha yako. Ukiwa na Yesu dudu hautakuweza. Ninasikitika mdudu ndani ya embe, ninasikitika mdudu ndani ya embe. Sasa wacha nikupe ufunuo hapa. Unajua maembe yapo mengi, lakini yana matatizo yake. Nataka nikwambie hivi, we muombe Mungu akupe la kwako, maana Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa hivyo utapata mwema kutoka kwa Bwana Mungu. Kitu cha pili, ukipata mwema unapata kibali. God bless you. Ninasikitika mdudu ndani ya embe, ninasikitika mdudu ndani ya embe, ninasikitika mdudu ndani ya embe, ninasikitika mdudu ndani ya embe.